Mtazamaji wa Pazia TV, tumepata taarifa kuwa waimbaji wa muziki wa Injili nchini Tanzania Bella Kombo na Zoravo wamenusurika katika ajali ya gari wakitokea Tunduma walikokuwa kihuduma kuelekea uwanja wa ndege wa Songwe. Kupitia mtandao wa kijamii wa Bella Kombo wa Instagram, Bella Kombo ameandika, kutokea Tunduma kwenye huduma kuelekea airport kurudi Dar, tukakutana na ajali, mimi pamoja na mtumishi wa Mungu Zoravo. Na mimi nilikuwa huu upande wa gari ilipopigwa vioo vyote vikapasuka, lakini mimi pamoja na mtumishi wa Mungu Zoravo tumetoka salama, hata mchubuko hakuna, pamoja na vioo kupasuka, lakini hakuna kilichotugusa kabisa. Kwa neema ya Mungu tumetoka salama na sasa tupo airport kurudi Dar. Glory to Jesus. Maneno yananikosa, bado nimepigwa na butwaa. Yesu yupo na ni halisi. Tumeketi katika uvuli wa Mwenyezi na tunasema Bwana ndiye kimbilio letu. Ha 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 ha. Moyo wangu unamshangilia huyu Yesu. Nisaidie kumshukuru Mungu pamoja na mimi. Asante Yesu, maana what the enemy means for evil, God has turned it around. Nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Yeremia 1 mstari wa 19. Unaweza kutamka neno la shukurani kwa Mungu kuwaepusha ajali watumishi wa Mungu, mwimbaji wa muziki wa Injili nchini Tanzania Bella Kombo pamoja na Zoravo. Endelea kufuatilia Pazia TV, subscribe, like, share, comment ili kupata habari kubwa za gospel kutoka kila kona mitaa mbalimbali duniani, Monday to Friday hadi Sunday.